Bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nipige story hapa na MENEJA DING'ANO. Wengi mnamfahamu MENEJA DING'ANO, muda mwingi ni kutema nondo, ni kuzungumza ukweli ambao umefichika, ukweli ambao wengi wanatamani kuusikia lakini hawaupati. Lakini ukija hapa kwa MENEJA DING'ANO unapata ukweli wote na ufafanuzi wote kuhusu mwanamuziki fulani ama kitu fulani ama jambo fulani. Ukweli unapatikana kwa MENEJA DING'ANO. Sasa leo nikaona nizungumze naye hapa ama nifanye naye mahojiano kuhusiana na clip fupi ambayo inazidi kusambaa mtandaoni ikimuonesha legend wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, Chidi Benz, chuma hicho kimeonekana mtaani bwana kama kinaomba salio hivi. Nikaona MENEJA DING'ANO atie neno hapa. Bwana MENEJA DING'ANO, ni aje?
Bwana poa.
Kama kawaida.
Good kabisa.
Shwari. Chidi Benz ameonekana mtaani kama anaomba salio hivi, anaomba mambo ya maokoto.
Jua asubuhi linachomoza kutoka huku. Huku wanahitaji huku magharibi, eh? Si ndio? Likitoka huku linaenda wapi? Sasa kwa nini tunavolala sisi jua tulione tunarudi tena huku? Kwa hiyo ndio jua sasa. Likichomoza jua lina mwanga mweupe. Maana yake linaakisi maisha mazuri. Sawa? Ukiona kuna kiza, sawa bana, ujue hapo maisha ya baadaye. Kwa hiyo mwanga ule upata huu utumie vizuri. Ukipita kwenye kiza utakuwa na mwanga wako huo huo, utaenda kutoboa kwenye mwanga mwingine. Sawa? Lakini kama unapata kipato leo, mnaingiza mamilioni leo, mnatuigizia mna magari, mna mandinga, magari mengine mnapeleka airport, mnapiga mapicha. Malori lorries, sijui ma V8, sijui mna hela, mnavaa madini mpaka shingo itakukatika, maskini ya Mungu. Mnakula vyakula kiasi kwamba sasa mko Ulaya vile, kumbe mko Bongo hapa hapa. Mnavaa maguo ambao watu wengine hawana ndoto za kuvaa hayo maguo.
Manguo.
Kesho na kesho kutwa mimi nina shida. Mtu ache kidogo. Jifunzeni kwa Chidi Benz. Misso Misondo walikuwa wajana.
Walikuwa wajana Misso Misondo.
Lakini hapa tunavyozungumza hapa, Misso Misondo ni wale ni wa leo. Kwa hiyo hawa kina Misso Misondo wa leo wata maintain game yao ili wasiwe wake. Umeshanielewa hapa?
Sio wa kesho.
Kwa hiyo hayo mahela wanayopata hayo tunaona kwenye media wanavyotuonyesha mandinga, magari, wanamiliki warembo, wachumba, wanaonga magari, wanaonga sijui mapesa huko, wengine wamezumiwa mabilioni 4, wameenda kukamatwa na kofia, wanagombana huko, kila kitu. Kesho utakuja hapa. Unamwonaje yule msanii yule, unamwonaje yule? Ukiona game limekuzidi, kaa kwenye media, nenda ETV, TBC, vaa nguo mzuri, ongea maneno. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi Chidi Benz, msanii wa miaka 10 kwenye game, naomba msaada. 1, 2, 3, 4. Lakini wewe mtu rafiki yangu mnakaa tu kama mnarekodi kama hivi. Naomba buku 10. Mtu anampa hela anarudisha, anampa hela anarudisha, anampa hela anarudisha, anampa hela anarudisha. Baadaye amba nipe change. Chidi Benz anaingia mfukoni, anatoa vibukubuku kibao amekusanya kusanya. Au sio bana? Anatoa change. Baadaye Chidi Benz baada ya kulisha change kamili, hajarudisha shilingi kamili, kachimba. Basi hawa ambao watamsaidia Chidi, Chidi anahitaji msaada sio wa kipesa. Sio wa kula. Chidi anakula yule. Analala vizuri tu. Chidi anahitaji msaada wa kupelekwa nje. Na Chidi kinachomtesa sasa hivi sio pesa ya kula, sio sehemu ya kulala. Chidi kinachomtesa sasa hivi amekaa mbali na stage. Amekaa mbali na
Maiki.
Studio. Maiki mbali. Maiki maana yake ndio stage hiyo. Sawa? Amekaa mbali na studio kwenda kurekodi. Hivyo ndio vitu ambavyo msanii yoyote ukimwona na data na misi vitu hivi, kuingia studio na kwa mashabiki kwenda kupiga show. Basi, kwa sababu hivi vingine hivyo vyote hivi ameshavifanya sana. Sawa? Ila msanii kiu yake kubwa ni kuingia studio na kwenda kupiga show. Ndio kiu ya msanii. Kiu ya Chidi Benz mpaka sasa hivi ni kupiga show.
Kwa hiyo kiu ya Chidi Benz ni show.
Basi.
Kama ni chaka tu chaka sawa, kama ni hapa hapa town sawa.
Lakini chaka tu chaka hizo hizo town hapa hapa watakuwa mpeleke nje ya nchi kwanza.
Kwa hiyo unatamani kumuona Chidi Benz anaungana na Rich Mavoko wanapiga show za chaka tu chaka.
Kabla ya kuungana na Rich Mavoko wampeleke kwanza nje. Afya ikae sawa. Akirudi hapa wamwache, arudi yule. Atapiga show chaka tu chaka na atarudi Chidi Benz yule tunamjua sisi. Kwa hiyo Chidi Benz pamoja na wale jamaa hawajafikisha ujumbe sehemu sahihi kwa mafansi ili aweze kusaidiwa Chidi. Ule ni mchezo ambao wenyewe wameamua kufanya. Yes. Kwa hiyo ukiniambia Chidi Benz ana matatizo anahitaji kusaidiwa bado. Anahitaji akae kwenye media, azungumze ya moyoni, yani kwamba aongee kihisia, anahitaji msaada. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Watu watamsaidia. Lakini leo hii hata kama Chidi Benz ukampa milioni 1, atafanya kitu gani?
Ndani ya mwezi yuko mtaani. Chidi Benz kama angekuwa amekaa kwenye mstari alikuwa zaidi ya Diamond au Alikiba. Kama angekuwa amekaa kwenye njia, sawa bana. Chidi Benz alitakiwa awe zaidi ya Alikiba au Diamond au Harmonize. Kwa mziki ambao alikuwa anaupiga, mpaka Diamond alikuwa na appreciate mpaka akakubali kupiga naye collab, maana yake alijua kabisa huyu atanipeleka nchi ya ahadi. Unaelewa sijui? Na kweli kapelekwa nchi ya ahadi. Mondi sasa hivi yuko wapi? Chidi Benz yuko wapi? Kwa hiyo hao ndio watu hao ndio ambao wanasubutu wa kumsaidia nani? Chidi Benz, kwa sababu kama juzi kati pale kwenye ile interview nimemuelewa sana kwamba kuna wasanii kibao kashapiga nao collab, kuna wasanii kashawasaidia wengi, na kuna wasanii mpaka sasa hivi wanashine kwa ajili yake. Lakini kwa nini wanavyoona simu yake wanashindwa kupokea? Kwa nini anavyoomba msaada wanashindwa kumsaidia? Lakini kuna mtu tu ambaye ni mbaki wa long time ago mtaani ndo anamsaidia nani? Mchizi. Kwa nini? Yaani kwa nini mimi na wewe PTV tuanze kumsaidia yule wakati yule kuna watu walishatengeneza nao daraja? Daraja hilo lilikuwa kubwa kuliko hata simu fans. Hata ukipiga simu kipindi hicho PTV na kutaka Chidi Benz tupige interview unaweza kumpata.
Kipindi hicho Chidi Benz kupatikana ilikuwa ngumu.
Sasa hivi
Chidi Benz ndio kama hivi.
Kwa nini? Kipindi hicho alikuwa anakataa, sasa hivi anakubali. Anajua kabisa ukienda kupiga interview kwake utampa hata 5,000 10,000. Si ndio? Lakini kipindi hicho alikuwa anaenda Clouds na mradio mwingine Kenya, Uganda, Burundi pamoja na Rwanda. Kwa hiyo ndio maisha.
Wewe ulivyoona Chidi Benz juzi anazungumza kwamba mimi nilikuwa nashirikiana na wasanii wengi sana, lakini sasa hivi napiga simu, simu zangu wanaziangalia. Tunadhani inaleta picha gani kwa wale watu ambao walinufaika na Chidi Benz leo hii wanapigiwa simu kama hivyo na Chidi Benz, wanakata simu, aidha hawapokei kabisa?
Wanakata simu kwa sababu gani? Ile si biashara. Chidi Benz akipotoka collab maana yake kila mmoja alikuwa anatoa hela.
Miaka ile.
Hata sasa hivi. Sawa bana. Kwa hiyo mimi kutoa collab na wewe eti baadaye ukaona unaumwa kama mimi sijakusaidia unaanza kuniongelea, a. Ile ni biashara. Tumefanya biashara, kila mmoja amepita kushoto. Kwa hiyo kusaidia kutoa ni moyo, ni moyo wangu mimi kukusaidia au la. Kwa hiyo Chidi Benz ana haki ya kulalamika, sawa bana. Chidi Benz ana haki ya kusaidiwa, lakini akae kwenye vyombo vya habari, aongee msisitizo na aongee kwa hisia kama anahitaji kitu gani kutoka kwa jamii. Lakini tofauti na hapo haiwezi ku make sense kitu chochote, kwa sababu ni mchezo ambao umeucheza juzi.
E bwana, huyo ni meneja Dingano amezungumza kuhusu hali halisi ya maisha ya Chidi Benz alipofikia. Nadhani mnaona kabisa hiyo clip ambayo iko pembeni hapo. Chidi Benz anaonekana yuko kitaa. Chidi Benz anahesabu pesa hapo, lakini pia Chidi Benz anaomba salio kidogo, anaomba maokoto kwa baadhi ya watu ambao wamechili hapo kijiweni. Sasa nikaona nimcheki hapa meneja Dingano ana nini maoni yake, ana lipi la kuzungumza baada ya kuona hali halisi ya maisha ya rapa huyo Chidi Benz. Kuna ngoma moja Chidi Benz aliachia. Chidi Benz aliachia ngoma moja inaitwa Watu Wangu. Ni ngoma ambayo ilienda mbali kweli kweli, wengi mliona ngoma za Chidi Benz, ngoma za Chidi Benz na kina RC, wakina Mwasiti, ngoma zilifanya vizuri kweli kweli na wengi mlimpongeza Chidi Benz the way alivyokuwa anakiwasha kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia niliona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Jackson kutoka Mwanza asema kwamba kiukweli Chidi Benz angekuwepo leo hii ndo angekuwa Diamond Platnumz wa sasa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.